Na mtazamaji wa Johari Media, ni miaka 24 sasa imeshapita mara baada ya kuondokewa na mpendwa wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kwa siku hii ya leo, ikiwa ni tarehe 14 Oktoba 2023, tumeadhimisha siku hii kumkumbuka baba wa taifa katika kanisa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, kanisa la Mtakatifu Paulo. Na lengo kuu ni kutaka kuzungumzia kwa kina yale ambayo yalifanywa na baba wa taifa. Na hapa tutazungumza mambo mengi sana kuhusiana na misa hii ya leo. Hapa niko na sister ataenda kujitambulisha, alafu kisha tutaendelea na mazungumzo yetu kama kawaida. Sister, pole na kazi ya utume.
Asante sana.
Kama nilivyomjuza mtazamaji ni kwamba siku hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa. Tumeweza kuadhimisha siku hii katika kanisa la Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Nini hasa kimezungumzwa katika misa hii takatifu?
Asante sana. Kwanza kabisa nashukuru kwa kunipa hii nafasi, na mimi naitwa Sister Ponsiana Protas wa shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Ni mwalimu na ni mlezi wa vijana wa Kiwanja cha Ndege Sekondari ambao leo wanahitimu na baadhi yao pia wamepata sakramenti ya kipaimara. Siku ya leo naweza kuiita ni siku tukufu kabisa ya Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa kama ulivyosema, ni tunakumbuka baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ametangulia mbele ya haki. Siku ya leo kila mwaka tunaiadhimisha, tunamkumbuka, tunawashukuru pia viongozi wetu ambao wameiweka sikukuu hii kumkumbuka baba yetu ambaye alikuwa mwadilifu sana, mwadilifu katika nyanja zote. Ametuweka Watanzania katika hali nzuri sana. Hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu amdhihirishe kwa watu wote kwamba yuko pamoja naye kama mtu mwema, mtu mtakatifu. Tunatamani siku moja tumuite hivyo. Sambamba na hilo, siku ya leo jimbo letu kuu la Dodoma, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma ametumia fursa hii kuzungumza na vijana. Kwanza kabisa kufanya maadhimisho ya misa takatifu kumkumbuka baba yetu huyo na kuzungumza na vijana wa makundi mbalimbali katika jimbo letu la Dodoma. Ni mambo mengi yamezungumzwa, masomo matakatifu tumeyasikiliza, baba ametuhubiria, lakini pia Baba Askofu Mkuu amewapa vijana wetu amri 10 za vijana wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ambalo ni kama mwongozo, kama katiba, kama kielelezo cha kufuata namna gani waishi, waandae vipi maisha yao. Leo yao ndio kesho yao. Anachokifanya leo ndio nyumba yake, ndio tofali lake la kesho. Namna ya kutumia muda, namna ya kutumia pesa, kuwa mwema, kuwa mtakatifu, kusali daima, mtu ambaye anakubalika katika jamii. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, tumepata mengi, tumefurahi siku ya leo. Vijana wengi wamekutana, jambo jema kabisa, wamefahamiana, wamebadilishana mawili matatu, wamejifunza mengi, na ninawaona kabisa hapa ninavyowaangalia wamefurahi, na wengine wako bwenini. Kwa hiyo leo ni kama outing kwao, kwa hiyo wamejifunza mengi.
Na japo kwa uchache unaweza ukamkumbusha mtazamaji ni mambo gani ambayo yalifanywa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Baba wa Taifa kwanza kabisa ametutoa utumwani mwa wale waliokuwa wanatutawala, kitu cha kwanza. Cha pili, ametuunganisha Watanzania hasa kwa lugha ya Kiswahili. Akapiga kabisa marufuku kabisa masuala ya ukabila. Baba wa Taifa ameziunganisha nchi za Kiafrika na amesaidia sana ukombozi wa nchi za Afrika ambao walikuwa bado utumwani. Baba wa Taifa ametuhimiza kufanya kazi. Nakumbuka mimi nikiwa mdogo alikuwa anahimiza kabisa kila kaya ihakikishe inalima mazao ya chakula na yawe pia ya akiba na ya biashara. Alikuwa na vitu vikuu vitatu kuviondoa katika Mtanzania: ujinga, umasikini na maradhi. Ukienda kwa undani kabisa, hiyo falsafa ya Mwalimu Nyerere kwa kweli itaishi, itadumu na ni kitu kikubwa na muhimu sana kuondoa ujinga, umaskini na maradhi kwa mwanadamu. Asante.
Asante sana. Wito wako ni upi hasa kwa vijana ambao wameshiriki misa hii takatifu?
Asante sana. Vijana, mimi ninawaomba na ninawasihi sana kuwa wema, kuwa waadilifu, kuwa watu wa sala, kumkimbilia Mungu. Baba Askofu amesisitiza waombe ushauri, sio kwamba mtu akiwa na kitu au na shida yoyote aone ni mzigo mkubwa, ni tatizo kubwa. Hapana, aende kuomba ushauri, na sio kwenda tu kuomba ushauri, atafute mtu mwema, mtu ambaye atamshauri vizuri ili afike mahali pazuri.
Nikushukuru sana.
Asante sana sana.
Na mtazamaji, bado tunazungumza na waumini wa kanisa Katoliki ambao wameshiriki misa hii takatifu kwa ajili ya kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tangu 1999 hadi leo 14 Oktoba 2023. Baba wa taifa atazidi kukumbukwa, na hapa bado tunazungumza na waumini hawa. Naitwa Fredrick Mbaruku na hii ni Johari Media. Aise, vipi?
Safi kabisa.
Hongera kwa kazi ya utume.
Asante sana.
Naam, tupo tunazungumzia misa hii takatifu ambayo tumeazimisha hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma katika kanisa la Mtakatifu Paulo. Kufuatia misa hii ni kitu gani hasa umejifunza wewe kama kijana ambaye umeshiriki misa hii?
Baba Askofu amezungumza mambo mengi sana kuhusu vijana, lakini pia ametuasa kuhusu miko ya kanisa. Kwa upande wetu sisi kama scout tumejifunza vitu vingi, ikiwemo ni kwa namna gani tunaweza kuwa wahudumu wazuri ndani ya kanisa. Naam.
Naam, misa hii imekuwa misa nzuri kwenu vijana. Katika kumkumbuka baba wa taifa, ni vitu gani hasa unavikumbuka alivyovifanya baba wa taifa?
Baba wa Taifa kwa ujumla amefanya vitu vingi sana, lakini kwa sisi vijana nikihusisha pia na uskauti, amekuwa ni taa na amekuwa ni nuru kwa sisi vijana. Nakumbuka kuna msemo mmoja aliwahi kusema anatamani kuona vijana wenye hari na morali kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Lakini katika hotuba mbalimbali amekuwa akisisitiza sana ni kwa namna gani vijana wanapaswa kuwa na kwa namna gani vijana wanapaswa kujitoa kwa ajili ya kulipambania taifa. Hata kwa sisi scout amekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu kuonyesha nia ya dhati ambayo baba wa taifa alikuwa nayo. Ametupatia eneo la mafunzo ambalo liko Morogoro, Bahati Camp. Ni eneo ambalo lilitengwa kwa ajili ya mafunzo ya scout. Ni eneo la kimataifa na Afrika Mashariki pamoja na dunia nzima inafahamu Tanzania kuna eneo la Bahati Camp kwa ajili ya uscout. Kwa hivyo baba wa taifa amekuwa ni mtu ambaye anatamani kuona vijana wakakamavu, vijana wazalendo, vijana ambao wanapambana kwa ajili ya taifa lao. Hivyo baba wa taifa tutamkumbuka kwa mambo mengi sana sisi kama vijana na sisi kama scout tuna vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwake baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Na mwito wako kwa vijana wenzako ni upi hasa?
Wito wangu kwa vijana, tujitoe kwa ajili ya taifa letu, tuwe wazalendo kwa ajili ya taifa letu. Tuhusishe mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni yale mambo ambayo aliyazungumza baba wa taifa, lakini pia jambo la pili ni mambo ambayo wanatuasa viongozi wetu wa dini. Kwa dunia hii ambayo tuko sasa hivi, ni lazima sana tujikite kwenye viongozi wa dini, wanatuelekeza nini, tuende wapi, tunatoka wapi. Tukisema tujikite sana kwenye mambo ya dunia tutapotea. Kwa hivyo tujikite kwa hawa watu wawili kama role models wetu, viongozi wa dini, lakini pia yale matamanio aliyokuwa nayo baba wa taifa.
Na kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani na cheo chako?
Naitwa Ernest Chilangazi, ni katibu wa Scout Katoliki Jimbo Kuu la Dodoma.
Naam, ni katibu wa skauti Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Bado tunazungumza na vijana kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, na hapa nipo na kiongozi. Yeye atajitambulisha alafu kisha tutaendelea.
Kwa majina naitwa Emmanuel Yusuf Shija, ni mwenyekiti wa TYCS Jimbo Kuu la Dodoma.
Okay, sawa. Na hii misa imekuwa ni nzuri hususan kwenu vijana. Sasa ni kitu gani ambacho umeweza kutoka nacho katika misa hii?
Cha kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Baba Askofu kukubali kusali na sisi vijana, kwani limekuwa ombi letu la muda mrefu kukutana, kusali, kuongea naye, kupeleka hoja zetu, changamoto zetu mbele ya Baba Askofu. Kwa leo ilikuwa ni siku muhimu sana. Kikubwa ambacho tumetoka nacho leo, niseme tu kuwa kutokana na mahubiri ya Baba Askofu pamoja na hotuba alizozitoa, binafsi tumeguswa kwa sababu amejaribu kutugusa ngazi zote za vijana. Kama unavyojua tumekuwa na makundi matatu ya vijana leo, yani TYCS, TMCS na VIWAWA. Kwa hiyo kile ambacho tumetoka nacho leo ni umoja. Tumshukuru Mungu.